That you don't want the good things.
Unayataka.
You want them.
Lakini hiyo nguvu ya laana hiyo inakupa kutofundisha kiburi.
But then the ability of a curse, it makes you to be so proud. It makes you to be so proud.
Kiburi. Ndio baba missionary alinifundisha hivyo siku moja.
That's why my father missionary told me that way one day.
Akaniambia, Rimba wanipinga mimi.
He told me, Rimba, you are opposing me.
Mtu akidharau babake anaingiwa na kiburi.
Once you despise your father, you become so proud
Maana wewe umejifanya bosi kwake.
because you have made yourself to be a boss to him.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaonekana nani kokote uendako?
So who will see you wherever you go?
Rudi kwa babako kule kwa mamako.
So go back to your father and go back to your mother.
Maana yake enda ukatubu.
The meaning is go and repent.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kwa kuongozeka hivyo kwa la Yesu na kwa kutaka,
So through that guidance, in the word of Jesus, and because I was willing, because I was willing, because I want the goodness of God, but then there is a strength that gives me to oppose the word of God.
maana mema ya Mungu nayataka, lakini kuna nguvu inanipa kupinga la Mungu. Nikaambiwa ni laana, kiburi.
I was told because of the curse, it's pride.
Sitaki mtu anikosoe, sitaki mtu anilaumu.
I don't want anybody to correct me. I don't want anybody to blame me.
Haleluya.
Hallelujah.
Baadaye kuna kuja majuto sasa, na mimi mbona ndugu yule amenimsahihisha sikutaka, na mbona yule dada ameniambia hivi sikufuata?
Then after all that, I begin to regret. Why is it that this brother corrected me, but then I was not willing? And why is it that the sister has told me this, but then I was not willing?
Yangu yakawa ni majuto saa yote,
So I was regretting afterwards because I never put the word of God from my father and mother.
maana la Mungu sikuliweka tangu kwa baba na mama, nimeingiwa na kiburi.
I was so proud.
Ndio tuko humu, anasema Bwana Yesu, tusomee hapa.
That's why we are here. Jesus said, you read for us there.
Haleluya.
Hallelujah.
Mathayo 15 hii
Matthew chapter 15, verse 4.
verse 4.
Kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na mtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe.
For God commanded, saying, Honor thy father and mother, and he that curseth father or mother, let him die the death.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni la Bwana Yesu hilo.
That is the word of Jesus Christ.
Haya leo vijana mko humu kanisani.
Okay, many of you are here at the church.
Haya yote tunafunzwa kila siku, si kwamba ni mageni.
All these words are taught to us every day here.
Kisha mtu atoka humu waenda kufanya ya kuhuzunisha mama au baba hivyo hivyo.
And again, you come from here. You go and do things that are contrary to your father and mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Ushuhuda tunaoshuhudia sisi, tulipata tabu kwa kutosikia wazazi.
The testimony that we are giving here, we suffered because we never had our parents.
Lakini wewe waondoka hapa waenda fanya hayo.
But then you live here, you go and do the same thing.
Sasa hukumu ya dhambi haiji saa hii, lakini ukajaliwa kupokea na kuonyeka na kufundishika,
So the condemnation of sin does not come at once. But if you're unable to receive and to be warnable and to be teachable,
mabaya hayatakuja kwako.
then evil things will never come your way.
Ndio mimi nilipofundishwa maneno haya nilitamani ningezaliwa humu.
That's why when I was taught this word, I desired had I been born here.
Ningetamani ningezaliwa humu.
I desired had I been born here.
Nilipojua maneno haya ya Mungu wa baba missionary, haleluya, nilitamani ningezaliwa humu.
When I knew this word, the God of the father missionary, hallelujah, I desired had I been born here.
Ningetamani ningezaliwa humu.
I desired that had I been born here.
Kumbe kuheshimu baba ndio heri ya mwanadamu.
So honoring my father is the blessedness of all human beings.
Lakini wahubiri wakaniambia hujachelewa bado.
But then the preacher told me, you are not yet late.
Ungama dharau zako na kutukana kwa wazazi.
You confess your despise, the way you insulted your parents.
Yesu alikuja kuokoa wanadamu na dhambi zao.
Jesus came to deliver human beings from their sin.
Usikate tamaa Rimba.
Do not faint, Rimba.
Yesu alikuja kwa ajili yako.
Jesus came for your sake.
Tubu uchungu wako wazazi, atakusafisha, magonjwa yatapona, atakubariki.
Repent your bitterness against your parents, and he will cleanse you, and diseases will be healed, and he will bless you.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.